Amina Mwandagasya.
Anayezungumza ni nani? Maana sasa simu ni nyingi, napokea simu mpaka za watu wengine nashindwa kuwaelewa ni wakina nani, mpaka wengine nimewaambia wajitambulishe kwa majina yao. Wewe nazungumza na wewe ni nani sasa? Nani naongea na nani kwanza?
Umewahi kupokea simu ya Vladimir Putin?
Vladimir Putin.
Ah.
Nilijaribu kumpigia kipindi nipo Zaporizhia.
Ah.
Kwa bahati mbaya sana simu yake ikawa inaita, anapokea mdada anaongea lugha ambazo nigongana, sikupata kumuelewa. Mara ya mwisho jaribu kupiga nikaletewa message ya kwamba simu yangu inaweza kalipuka muda wowote ule, kwa nikaacha mazoea na Vladimir. Nakumbuka
Haya.
Marekani alipiga kwa miaka miwili mfululizo alikuwa anapigia simu Korea Kaskazini, lakini hakuwahi kupokea mpaka hivi ninavyozungumza. Nazungumza na nani umesema?
Isaya Benson Mwakilembe.
Hapo sasa ndio umejitambulisha. Hapo sasa ndio umejitambulisha.
Yeah.
Ulikuwa sasa unasemaje mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe?
Mimi nipo huko Vietnam, sijaenda lakini nimeenda kifikra na kimawazo kwenye ziara hii ya mtaalamu huyu Vladimir Vladimirovich Putin baada ya kutoka Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un.
Ndio. Ndio.
Sasa nimesikia huko ametoa onyo kali sana kwa Korea Kusini kuwa wakijaribu kufanya ujinga basi yeye atawaonyesha kuwa ni mjinga zaidi yao.
Ndio. Aise Mwakilembe.
Sasa sijajua ni nini hasa.
Wasije wakafanya ujinga mwalimu.
Yeah.
Isaya Benson Mwakilembe, kama ulivyozungumza, taarifa zako zipo katika usahihi huo, na hii ni baada wanakuambia Waswahili ya kwamba chokochoko basi mchokonoe pweza, kwa sababu ya walimwengu hautayaweza. Lakini pia vile vile hakuna mtu ambaye hutakii kumess up naye, hakuna mtu ambaye hutakii kujichanganya naye.
Mm. Mm.
Huyu nayemzungumzia sio mwingine, namzungumzia ni Vladimir Putin. Amenyooka kama rula, hapendi unafiki unafiki, hayumbishi, hakukopeshi, anakupa kama ilivyo, utajua mwenyewe unabeba au unapakata.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, naomba sasa niende moja kwa moja kwenye kauli hotuba fupi ambayo alizungumza Vladimir Putin akiwa yupo huko mjini Hanoi, Vietnam, taifa ambalo lina uhusiano wa karibu na Urusi kwa kipindi cha miaka 60 kama sio 70, mataifa ambayo kipindi Vietnam iko vitani, basi Urusi ndio walikuwa ndio supplier mkubwa, ndio msambazaji mkubwa wa silaha kuelekea Vietnam, ili na mwisho wa siku Vietnam akashinda vita.
Mm.
Na unaambiwa kipindi mwalimu tunakuwa sisi kuna taarifa tulikuwa tunapewa ya kwamba hakuna basi taifa ambalo liko vizuri kwa vita vya ardhini duniani walikuwa ni wa Vietnam. Mpaka movie zikaigizwa, unamkumbuka Stallone Rambo mwenyewe akaigiza mpaka movie kwa Vietnam. Unakumbuka Mwakilembe hiyo eh?
Nakumbuka alafu eti komando.
Wanakuja kama nzige. Zile movie huwa zinazungumza zinaelezea historia ya Vietnam ikiwa iko vitani dhidi ya Marekani, na mwisho wa siku basi akashinda.
Mm.
Hasa aliyekuwa na supply anasambaza silaha ndani ya Vietnam huko Hanoi, so mwingine alikuwa basi ni Urusi, ambayo sasa hivi inaendeshwa ama kuongozwa na jasusi wa zamani wa KGB, nazungumzia Vladimir Putin. Sasa Mwakilembe, Vladimir Putin ameionya Korea ya Kusini itakuwa ikifanya kosa kubwa ikiwa itaipatia Ukraine silaha katika vita dhidi ya Urusi.
Mm. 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 Mm.
Mwalimu, utakumbuka kuanzia mwaka 2023 utakumbuka ya kwamba Korea ya Kusini alishawahi kupeleka peleka misaada, alishawahi kupeleka peleka pesa, alishawahi kupeleka vitu kama hivyo na silaha ndogo ndogo, lakini Vladimir Putin alimuonya Korea Kusini ya kwamba asije akajaribu, asije akathubutu, hebu aachane na huo utoto na huo upuuzi unaofanya, kwa sababu yatakuja kumtokea mengine, aje aanze kulaumu watu kwamba bora ningemsikiliza mama. Mwalimu wa neno la Mungu, sasa kauli hii imekuja baada ya Urusi kusaini mkataba na Korea ya Kaskazini, mkataba wa kusaidiana kivita, ya kwamba ukiivamia Korea Kaskazini ufahamu ya kwamba umemvamia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, na ukimvamia Urusi ufahamu ya kwamba umemvamia kiduku, mzee wa kutetemesha, mzee wa nginja nginja, mzee wa makombora, mzee wa mabomu. Kwa hiyo mwisho ni kwamba muunganiko huu ama utatu huu mtakatifu kati ya Urusi, Korea Kaskazini, China ama Urusi, Korea Kaskazini na Irani umekuwa ni tishio kubwa katika maisha Na uwepo wa maslahi ya watu wa magharibi ulimwenguni kote. Sasa Mwakilembe, naomba niendelee kidogo, sawa eh?
Mhm.
Maoni yake yanakuja baada maoni ya Vladimir Putin, sawa? Hayo ni maoni ya Vladimir Putin na ameyazungumza akiwa pale wapi?
Ndio.
Akiwa pale Hanoi, Vietnam. Yaani hamna muda wa kupoteza, yaani hapo hapo.
Mhm.
Unajua hawa wenzetu bwana, intelijensia zao so nakuta rais yuko ziarani huko, si wapi huko, si Korea Kusini, si huko wapi ziarani huko, hajui kinachoendelea Tanzania, hajui kinachoendelea Kenya.
Mm.
Hawa wenzetu wakiwa kule wanakuwa kama vile ni copy. Yaani akiwa ndani ya Vietnam, Putin anajua kila kitu kinachoendelea kwa wakati huo. Intelligence yao ni kubwa kuliko kawaida.
Mhm.
Mwalimu, naomba niendelee kidogo.
Mm.
Maoni yake yanakuja baada ya Seoul, yani Seoul ni Korea Kusini, kusema inazingatia uwezekano huo kujibu makubaliano mapya ya Urusi na Korea Kaskazini kusaidiana iwapo kuna uchokozi dhidi ya nchi yoyote ile.
Yeah. Mm.
Na mwalimu, nikuongezea kitu kimoja. Hivi ninavyozungumza, baada tu ya Vladimir Putin kusaini mkataba na Korea Kaskazini, wanajeshi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini wako mpakani, wanaangaliana kama gari bovu, wanaviziana pale. Yaani sasa hivi ni kwamba status na Korea Kaskazini imepata nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Wanafikiri kupewa support na Urusi ni kazi ndogo?
Eh,
Urusi akunge mkono nafikiri ni issue ndogo.
eh,
Wakina Traore hapo waliungwa mkono, dunia nzima ikatetemeka. Traore hapo Burkina Faso.
eh.
Hakuna mtu, yani dunia nzima ikatetemeka. Mali kule. Niger hapo. Wewe unafikiri kuungwa Urusi, ukiungwa mkono na Urusi, Urusi akikupitisha, akikukubali, maana wewe unapanda juu sana. Yaani wewe ni mtu wa juu sana, sio mtu wa kawaida.
Mhm.
Wewe sio mtu wa kawaida. Sasa amemuunga mkono Korea Kaskazini. Sikiliza timbuli lake, wameanza kuhangaika huku. Hao nitafikiria vinginevyo hivi. Sasa maana kwamba Korea Kusini anahisi kwamba kwa hatua ambayo Urusi kaifanya kuisaidia kusaini mkataba na Korea Kaskazini, maana ni kwamba yeye anataka aisaidie Ukraine. So kuna kipindi ambapo Ukraine aliomba silaha nzito nzito kutoka Korea Kusini, akambania kwamba yeye mara nyingi kama Korea Kusini huwa hawasapotigi, huwa hawauzagi silaha kwa nchi ambazo ziko vitani. Lakini utakumbuka ya kwamba baadhi ya misaada ya Marekani, pesa ambazo Marekani alikuwa anatoa, anakwenda kununua silaha Korea Kusini na kuzipeleka nchini Ukraine.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka mwalimu, neno la Mungu sabesi.
Nakumbuka vizuri sana.
Moscow sasa.
Mhm.
Moscow. Maamuzi ambayo hayawezi kufurahisha uongozi wa sasa wa Korea Kusini. Ikiwa Korea Kusini itaamua kusambaza silaha kwa Kiev, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi.
Mm.
Siku ya Alhamisi. Kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang.
Mm.
Kwani ziara ya kifahari Mwakilembe alipewa paka mbwa, alipewa mbwa, magari.
Mm.
Na lile gari Mwakilembe ambao umeliona, gari ambao umeliona ambalo anaendesha Vladimir Putin na Kim Jong Un, lile ni gari kutoka Urusi.
Mhm.
Vladimir Putin amempa Kim Jong Un gari lingine la pili.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Kila saa hakuvaa mikanda.
Yeah.
Unaendesha gari hakuvaa mikanda Mwakilembe. Ukiwaambia ndugu zako wavae mikanda ni hatari kuendesha gari bila kuvaa mikanda.
Eh,
Lakini wale si majasusi, Wale ni wataalamu Mwakilembe, wale ni wataalamu, sio kama huku Bongo huku.
eh, eh.
Sasa Mwakilembe iko hivi awali, naomba nirudie hapo kwanza kidogo, sawa?
Mhm.
Kiongozi huyu wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang, ambapo alitia saini makubaliano ya ulinzi wa pande zote mbili na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
Mm.
Awali Korea Kusini ilikuwa imelaani makubaliano hayo kama tishio kwa usalama wa taifa lake, na mshauri wa usalama wa taifa Chang Hong-jin alisema nchi yake inapanga kutafakari upya suala la msaada wa silaha kwa Ukraine. Maana ni kwamba sasa kwa sababu Urusi amesaini mkataba wa ulinzi na Korea Kaskazini, maana ni kwamba sasa Korea Kusini kujibu mapigo inakwenda kuisaidia sasa rasmi Ukraine.
Mhm. Mm.
Kufuatia matamshi hayo, Bwana Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mtakatifu wa vita kulingana na Ramadhani Kadyrov, ofisi ya rais wa Korea Kusini ilisema Ijumaa kwamba itazingatia chaguo mbalimbali katika kusambaza silaha kwa Ukraine na misimamo wake utategemea jinsi Urusi itakavyoshughulikia swala hili.
Mm.
Usisahau mwalimu neno la Mungu ya kwamba Korea Kusini ndiko ambako kuna kambi kubwa sana ya kijeshi ya Marekani yenye wanajeshi karibia 28,000. Maana yake ni kwamba anachozungumza Korea Kusini huenda si yeye, huenda anazungumza kwa niaba ya Marekani.
Mhm.
Mamlaka pia zinatarajiwa kumwita balozi wa Urusi nchini Korea Kusini ili kumlalamikia. Shirika la habari la Yonhap liliripoti ikinukuu vyanzo vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa kwa majina.
Mm.
Kwa Korea Kusini imetoa msaada wa kibinadamu na zana za kijeshi kwa Ukraine. Hadi sasa imekataa kutoa silaha hatari kwa vile ina sera rasmi ya kutozipa silaha nchi ambazo ziko vitani. Baadhi ya watu nchini Ukraine wamekuwa wakitumai kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang ungeifanya Korea Kusini kufikiria upya mtazamo wake.
Mhm.
Wachambuzi walisema hapo awali kwamba Kiev ingetumia ziara ya Bwana Putin huko Pyongyang kuongeza shinikizo zaidi kwa Korea Kusini ili Korea Kusini iweze kupeleka silaha zake za kutosha ndani ya ardhi ya Ukraine ili kuiadhibu Urusi kwa hatua yake ya kuunda umoja wa kijeshi, umoja hatari, umoja wa kinyuklia na Pyongyang, ambao Pyongyang ni mji mtakatifu ndani ya Korea ya Kaskazini.
Mm. Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, umeona hizo siasa za dunia hizo wanavyocheza, Hivyo ndivyo wanavyocheza wenzetu, wanatumia fursa, yani hivyo ndivyo, hizo ni fursa wanazitumia, wanacheza huko, yani hiyo ni biashara.
Naam. Nimeona. Mhm.
Hiyo ni biashara ya yuzo.
Eh.
Yaani watu wanacheza na makaratasi. Vladimir Putin yuko ubaoni ameshika chaki, anawapigisha chaki watu huko wachana na makaratasi. Chana mwalimu umeandikaje hapo? Hapo Putin umeandikaje hapo? Waachana makaratasi kwa sababu Vladimir Putin ni kiranja na ndo injinia na ndo mwalimu wa vita na ndo mtakatifu wa vita duniani.
Mm.
Yeye ndo anajua mambo.
Eh. Eh.
Mwisho siku mwana la Mungu, kama ulivyosikia nilichokwambia hapo ni kwamba Korea Kusini naye kavurugwa. Tunafahamu Korea Kusini ni kibaraka wa Marekani wa kipindi kirefu.
Mm.
Tunafahamu moja ya kambi kubwa zaidi, kambi kubwa duniani iko Seoul. Kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani ipo Korea Kusini.
Mm.
Tunafahamu historia. Korea Kusini ilisaidiwa na Marekani mwaka 1950 mpaka 53 kuvamia ama kupigana vita dhidi ya Korea Kaskazini. Tunafahamu katika historia aliyemsaidia Korea Kusini ni Marekani, aliyemsaidia Korea Kaskazini alikuwa ni Urusi na China.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo bado historia ina tabia kujirudia, na historia imejirudia hivi tunavyozungumza mpaka sasa. Ni wazi kabisa kwamba ni mbembe, ni kimbembe, ngurumbembe, indama yali mwenda. Wameamua wao kwa wao basi kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, hayo ni machache tu katika ambao umeyasikia ulimwenguni, lakini nikujuza kwamba Vladimir Putin na ndugu yake Kim Jong Un ilikuwa ni ziara ya kifahari kuwahi kushuhudiwa ulimwenguni.
Eh.
Wanaenjoy, wanaendesha.